Peleka sehemu ambayo nimesomea mwenyewe.
Allahu Akbar. Tunashukuru.
Kuna heshima pale, atafanya tahfidhi nzuri sana.
Tunashukuru sana.
Wako wawili?
Lakini wengine wako njiani pia wanamaliza. Lakini kwa sasa wao wamemaliza.
Hakuna shida.
Nyinyi mnasikia tumepata ahadi. Mtasimamia kuhifadhi Qur'an.
Aha.
Qur'an sasa ni kufanya bidii.
Wako wangapi?
Waliomaliza sasa ni wawili.
Wawili.
Isipokuwa kuna wengine wako karibu kumaliza pia. Kama watatu hivi.
Mimi nitaongea na mudiri wangu kule nijue muda ambao wanachukua wanafunzi.
Mashaallah.
Miaka mingapi?
Mna miaka mingapi sasa hivi? Wewe miaka ngapi?
14.
14. Na wewe?
7.
17. Uko karibu, uko form? Uko form 2 na wewe? Class grade 8. Kwa ukimaliza tunaomba wazazi wao ongea tahfidhi moja kwa moja. Kwa sababu Qur'an popote tukimfungulia anasoma.
Itabidi, mashallah, itabidi tuongee na wazazi pia tuweze kuwasaidia, kwa sababu wazazi wengi siku hizi wanang'ang'ania university dunia sana.
Inshallah. Kabisa dunia. Kabisa.
Nafikiri alhamdulillah tuko hapa na ustadhi wetu ambao kwa wale ambao mara nyingi wanatusupport na sisi ambao tunasupport kusaidiana na hawa, nafikiri mnaona neema ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mtu mbora katika nyinyi ni yule ambaye amesoma Qur'ani na akasomesha, au amejifundisha na akafundisha.
Waalama.
Hapa wanafunzi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila anayesoma Qur'ani tokea anatoka nyumbani mpaka anarudi nyumbani, Mwenyezi Mungu anamwekea mabawa ya malaika, unatembea juu yake. Ndio thawabu unazopata. Nyinyi mnaweza kuwa hamjui hilo, lakini ndio thawabu. Ni watu muhimu sana katika safari zote muhimu duniani, ni safari ya kwenda kutafuta ilmu. Utoke nyumbani kwako ukuje hapa, unapata thawabu tofauti na watu wote duniani, hata tofauti na mtu ambaye anaenda hija. Thawabu unayopata kwenda kutafuta ilmu ni kubwa sana, na atakayekurahisishia kuweza kupata thawabu hizo zitakuwa ni mtu ambaye atapata kheri nyingi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri mimi kama Muhammad Yarit, naitwa Muhammad Yarit, ni dai, ni shekhe katika Kenya kuanzia 2010 nafanya dawa, lakini sasa hivi nataka tuamue tushike madrasa hii pamoja na wale ambao wako juu. Kuna watu wazima, sio watu wa kusilimu ambao wako juu vile vile, tuweze kushikana na nyinyi. Hata kama mtu atakuwa katika familia ambayo ni maskini, atakuwa ni familia ambayo inajiweza, hatuwezi kuachana. Sheikh wetu Allah amjalie kheri,
Takbir. Allahu Akbar.
kile ambacho analipwa, wallahi wa billahi wa tallahi, kile ambacho analipwa kama mshahara ni pesa kidogo sana ambayo mtu mwingine hawezi kustahimili au kuvumilia. Inahitaji imani. Huwezi kumlipa mtu kwa kusomesha Qur'ani. Qur'ani ni ghali, au sio? Sio kama shule. Qur'ani ni kitu ghali sana. Ni mtu ambaye unatakiwa kumpatia kile ambacho anafikiria kwa akili yake, aseme nipe hii, umpe. Kwa sababu hii thamani anayokupatia na kukufundisha wewe ni kitu kikubwa sana. Nataka kwanza, kitu cha kwanza tumuogope Allah, kitu cha pili tumuheshimu anayetufundisha maneno ya la ilaha illa Allah. Usipokuwa na hiyo heshima, hata unachokisoma haitakuwa na baraka. Ukweli uongo? Usijione mdogo ama mkubwa. Heshima inaanza kupitia huyu. Heshima utakayompatia ndio unapata baraka ya wewe kuwa hafidhul Quran in future insha Allah. Sawa eh?
Inshallah.
Leo nimeongea tuna ndugu yangu mmoja anaitwa Said, akajaribu kutununulia juzuu 100. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishe khairi.
Inshallah.
Semeni amin.
Allahumma amin.
Popote alipo na walioshikana na yeye kwa ajili ya sisi kuweza kupata hizi juzuu amma peke yake. Nilikuwa nimeitishwa juzuu amma, lakini naona kuna vitabu zaidi vinahitajika hapa, au sio?
Kabisa.
Kuna vitabu muhimu ambazo tofauti na hizi juzuu amma zinahitajika hapa. Kuna wale ambao wamemaliza Qur'an wanahitaji hata vitabu vya vile vya kusoma na kalamu, wao wanasoma hata nyumbani, zinawezekana, au sio ustadhi?
Kabisa.
Hizo zitakusaidia nyinyi kama nyinyi, najua kwa sababu tumepitia. Nyinyi wawili mnahitaji zile za kusoma na kalamu kidogo, mpate hata zile makharij vizuri na nini, itawasaidia katika hifadhi yenu.
Kabisa.
Allah ajalie, mimi nitatilia maanani, nitatilia makini. Kwa Mungu ajalie haitopita mwezi moja, nitajaribu kujikusanya hata kama nitajinyima mimi, tukuje tusaidiane hapa, watu waendelee kusoma Qur'ani. Sawa eh?
Inshallah. Inshallah. Allahu Akbar.
Ustadhi, na wewe naomba inshallah hii clip nitaweza kuitumia baadhi ya watu, naombeni inshallah. Wallahi Ustadh Said, alhamdulillah, shukran, unatusaidia akhi katika mambo kidogo kidogo, lakini tunahitaji mtu wa hata kama analipwa mshahara na mtu mwingine, mimi sitaki kujua, nataka tumuongezee ziada ya mshahara.
Semeni inshallah.
Inshallah.
Kwa wale ambao wanasikia, naomba tumuongezee ziada. Mimi najua thamani ya Qur'ani, nataka tuongezee ziada ya mshahara. Uko na shekhe mwingine mnasaidiana au ustadhi njoo, mashallah.
Ustadhi mwenzangu alikuwa ametoka kidogo, nikapigia simu akuja haraka na ameweza kufika inshallah.
Hamna tabu. Mashallah, karibu. Naam, wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wageni wetu hao wametuletea vizuri inshallah.
Mashallah, karibu akhi, mashallah. Jina lako? Abdurrahman. Tuko na ustadhi mwenzake Abdurrahman. Nafikiri Waislamu kama hatuwezi kuchuma thawabu hizi kupitia hawa mashekhe, ni watu muhimu sana kuliko hata sisi ambao tunaswalisha msikitini ama sisi ambao tunaenda kusilimisha watu. Ni tofauti sana, thawabu zao ni tofauti na sisi. Tusipowashika hawa, hata wale ambao tunawasilimu tutakosa pa kuwapeleka. Hawa wanatustiri sana kuwasomesha wale pamoja na kusomesha watoto wetu. Hawa watoto hata kama wako 50 tu hapa au zaidi ya 50, akitokea tu hata wawili watatu wakakuwa mahafidhul Quran, ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ni bora zaidi kuliko dunia na kilichoko ndani yake. Kwa hivyo hizi ni thawabu ambazo tumewaletea kila ambaye atapitiwa na klipu hii atakayesikiliza, na wale ambao kila siku tunawaambieni hii ni jukumu ambayo ilikuwa si la kwangu, niliachiwa na ndugu yangu kwa sababu alienda Madina kwa ajili ya masomo. Akaniambia, ustadhi, kuna madrasa nilikuwa nashughulikia, nilikuwa nasaidiana kidogo, enda ushikilie pale. Ndio nimekuja kwa niaba yake, haikuwa jukumu langu, sijaanza mimi, ndo mara ya kwanza kufika hapa, lakini kwa shekhe kwa simu kulikuwa kitu kidogo kidogo tunaambia leo kunywa chai, sio pesa ya kusema kwamba ni mshahara, lakini ni kitu kidogo sana ambayo hata haina thamani ya kuizungumzia. Uongo shekhe?
Kabisa.
Kwa hivyo mimi najiona faraja kuona watu wanasoma dini ya Allah, watu wanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Naombeni na nyinyi kila tutakachokuja muwafanyie dua kila atakayeingia kwenye mfuko wake kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kusoma. Semeni inshallah. Naombeni tusome Alam Nashrah kwa pamoja. Allah awafungulie wote ambao watasikiliza klipu hii kwa ajili ya kutusaidia sisi. Dua ya watoto ni makbuli inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Jambo lingine, iko wapi ile kitabu ambayo ulinitumia kwenye klipu? Nataka ni waonyeshe kwa sababu kuliko ile ulinitumia kwa nisaidie.
Na ile juzi kwa
Aha. Nadhani baada ya kupata juzuu, ustadhi alinitumia picha hii kwa ajili ya hiki kitabu ambacho kinahitajika. Na nafikiri kwa wale ambao wanaanza kuanzia qaida, iko na utaratibu mzuri sana wa kuweza kumfahamisha mwanafunzi zaidi namna ya zile herufi kuzitamka na kuweza, au sio shekhe?
na kuziunganisha.
Na kuziunganisha kwa sababu ime elaboratiwa vizuri taratibu, herufi baada ya herufi, namna ya Raf, Adam na nini, herufi baada ya herufi, kuliko zile za kuisoma moja kwa moja. Kuna watu hawajafika hiyo. Kwa hivyo kuanzia hii itakuwa ni bora zaidi.
Na kisha huku mwisho pia kuna hadithi
Na nyuma pia kuna kuna hadithi kuna hadithi ambazo ni ndogo ndogo nzuri sana kwa ajili ya watu wa kuanzia na kuhifadhi. Mtu anapohifadhi hizi hadithi kidogo atakuwa na msingi wa dini yake, anajua Allah anataka nini kutoka kwake. Nafikiri ni nzuri na bado iko na juzuu, sio?
na alafu pia kwa watu wa kusilimu,
Aha, kwa watu wa kusilimu kuna kitabu hiki.
watu wa kusilimu
Nataka watu waiangalie vizuri. Ni kwa lugha ya Kiswahili na Kiarabu, au sio? Kwa wale ambao watataka, hii ni mwongozo wenye faida wa sheria za Kiislamu kwa Muislamu mpya. Nafikiri hii nitauliza Adams pale Mombasa anauzaje, kwa sababu sidhani kama Nairobi inapatikana. Lakini
inapata pale Adams na pale Ngong Road kuna msikiti kwa Adams.